Taifa. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema Agosti 29 na 30 mwaka huu kutafanyika mkutano wa baraza la vyama vya siasa nchini na chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA ili kutafuta mwafaka wa vuguvugu la kisiasa linaloendelea hapa nchini kutokana na chama hicho kusisitiza kufanya mikutano na maandamano ifikapo Septemba mosi mwaka huu. Kisa Mwaipiana ameandaa taarifa ifuatayo.
CHADEMA wamepanga kufanya mikutano na maandamano walioyaita ya operation ya kupinga udikteta Tanzania UKUTA, licha ya jeshi la polisi kuzuia mikusanyiko hiyo. Hivyo kwa mujibu wa Jaji Mutungi, wanataka CHADEMA kukaa meza moja ya mazungumzo na baraza la vyama vya siasa nchini kwa ajili ya kupata ufumbuzi badala ya kufanya maandamano hayo yatakayoweza kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani hapa nchini. Msajili huyo wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kuwa maandamano sio suluhu ya kuleta muafaka katika madai ya aina yoyote popote duniani.
Ustaarabu na uungwana pale mnapokuwa na sintofahamu ni kukaa pamoja na kuzijadili hizo sintofahamu ili kupata ufumbuzi. Kwa namna moja au nyingine, ni kama nawasihi sasa, hapo nitatumia lugha ya usajili kwamba kama mlezi wa vyama vya siasa nawasihi wadau wale wote wenye mipango ya maandamano, mikutano na kadhalika wangesubiri kwanza tuzungumze.
Akizungumzia ni namna gani baraza hilo litaendesha mazungumzo hayo ya kuleta mwafaka na suluhu, Jaji Francis Mutungi anaeleza.
Na tumetoa uzito wa kipekee kwamba safari hii baraza la vyama vya siasa litakaa siku mbili mfululizo. Kwanza kutakuwa na kamati ya uongozi itakayokaa tarehe 26 kuweka uratibu mzuri wa shughuli zitakazofanyika kwenye baraza la vyama vya siasa. Baraza la vyama vya siasa litakaa tarehe 29 na tarehe 30. Sasa mtu anaweza akasema haiwezi kusaidia, baraza la vyama vya siasa kisheria ina wajumbe wanaoeleweka. Ndio maana kikao hiki kitakuwa ni kikao maalum cha baraza la vyama vya siasa. Tutapata kualika wageni ambao tunahisi watakuwa na mchango mkubwa katika masuala mazima yaliyojitokeza na yanayoleta sintofahamu.
Channel 10 ilifanya mahojiano maalum na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambapo walieleza namna walivyopokea tamko la msajili wa vyama vya siasa nchini la kutaka kuwepo mkutano wa kutafuta suluhu dhidi ya operesheni UKUTA.
Serikali yenyewe ingetakiwa ikae na uongozi wa UKAWA wajaribu kuwajadili haya masuala ili waweze kuyamaliza vizuri kuliko kuyamaliza katika misingi mibovu, maana inaweza ikatokea umwagaji wa damu na vitu vingine, watu wakakosa maisha, watu wakapoteza mali zao.
Yaani wakubaliane viongozi wa upinzani wakubaliane kukaa na msajili. Wakubaliane kukaa na msajili kujadili wanachosema haki yao imekiukwa.
Kisa Mwaipiana, Channel 10.